Tutaanza na zoezi la kuuza tiketi Mbagala rangi tatu pale. Tutawauzia watu tiketi na jezi, na baada ya hapo tutakwenda kwenye moja ya matukio yetu ya kiutamaduni ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote na wengine baadaye wakaja wakaiga. Tumekuwa na tukio la Wanasimba kukutana kwa pamoja na kula biriani, ikiwa ni ishara ya kusherehekea kuelekea katika mechi yetu husika. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutaifanya tofauti kidogo. Badala ya kukutana mahala tukala biriani, safari hii tutakwenda kula biriani kwenye kituo cha watoto yatima kiitwacho Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani. Kwa hiyo ndugu zangu wanasimba wa Mbagala, ndugu zangu wanasimba wa Temeke, wanasimba wa Mtongani, mnakaribishwa sana Mbagala Kizuiani. Kwa pamoja tunakwenda kula biriani na watoto yatima, ikiwa ni kuwapa faraja watoto hawa, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutagonga biriani pale, tutakula, tutashiba. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Nako hakuna masharti yoyote, mwana Simba anaruhusiwa kuja kujumuika nasi Mbagala Kizuiani. Wewe njoo na njaa yako tu, biriani utalikuta hapo hapo. Na Petete, safari hii usipike biriani peke yake, pika na pilau. Kuna wengine biriani hatushibi mpaka tushushie na pilau. Kwa hiyo tutakula kwa pamoja na watoto yatima, tutafurahi nao, ikiwa ni ishara kwamba tunawafikia watu wa makundi yote. Kwa hiyo tutaanza kuuza tiketi kuanzia majira ya saa 4, saa 7 tutakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Baada ya hapo tunakwenda Kizuiani, tunakwenda kugonga biriani na watoto yatima. Katika mechi ya Jumapili tunalo eneo letu maalum nyuma ya TV kwa chini. Watu wote wa hamasa na watu wote ambao wanamzuka wa kiboliboli, wanamzuka wa kuimba na kushangilia, sio yule ambaye ukisimama mbele yake unacheza anakwambia kaa chini na nizima. Hataki watu hao. Nyuma ya TV, nyuma ya goli la kaskazini, lilo ni eneo letu watu wa hamasa la kuimba na kushangilia muda wote, lakini hatutakiwi kucheza sana. Hapa King Vuvuzela inakuhusu. Staili ya kucheza, hatuwezi kucheza watu wote staili moja uwanjani, lazima tutapishana tu. Wenzetu wanachofanya, hata mtu ambaye amekaa anaimba akiwa amekaa hapo hapo, sauti inasikika. Wakicheza sana, wanachezesha mikono tu, aidha kupiga makofi ama wananyanyua hivi. Sasa basi, tunapaswa kwenda katika mtiririko huo. King Faida, tutafutie nyimbo fulani, alafu ni nyimbo ya hamasa, ya kuhamasisha, sio ya kubembeleza, ya kuhamasisha, ili ikipigwa pale watu wahamasike, wanyanyuke, washangilie. Hata kwa dakika 2 inatosha kabisa kuamsha uwanja mzima. Baada hapo watu wanakaa wanaendelea na maisha yao ya kila siku. Hilo naamini limefika. King Faida utalifanyia kazi. Lakini kwenye kuchukua hatua za kuendelea kuboresha eneo la ushangiliaji, wenzetu wa Karume Unstoppable wametununulia ngoma kubwa ambayo itatusaidia kupiga na uwanja mzima ikasikika.
Karume hatari.
Mwenyekiti, lete ngoma hiyo. Kwa hiyo Faida, hizi ngoma zako kama unakwenda kumtoa mwali, kuanzia sasa hatuzitaki tena. Tunataka magoma ya maana, hatutaki madufu. Goma ambayo likipigwa uwanja mzima utasikika na watu watafurahia.
Dundo hilo. Kwa nini la kumtolea mwali ndani? Maana wameleta dundo. Haiwezekani. Wewe. We. We. Ila nyie kuna watu wana balaa hatari. Mnatutafuta baba. Hebu neno ile kubwa. Umpe mtu mwingine ashike bwana. Mimi nataka kushika hili kubwa. Ahmed, unali Oyo, nimelisikia. Nimelisikia. Hatari hiyo balaa. Jamani, mnaliona hiyo? Ahmed, nimelishika vizuri. Dundo lake liko. Nimelisikia hatari balaa hii. Sandaland anataka atujaribie naye ngoma ndogo. Njoni, njoni. Wapigaji wapo. Njoni, njoni watu wa ngoma mtusaidie. Sogeni hapo, sogeni. Njoo mshike madundo haya tuyasikie. Njoo mshike madundo haya tuyasikie. Wanaume kama hata kubwa hili. Hii balaa lingine hili. Hili balaa lingine hili. Sogea hapo mbele. Tulisikie. Haya sasa. Hapo hapo. Tunalitesti tu humo. Kwani brass band ya jeshi? Manake mnanitisha. Kama utazipata testi mzigo kwanza. Faida, twende baba. Naomba nipite hapa. Nawaziba. Nije moja. Twende.
Angalia uwezekano Jumamosi tufanye rehearsal, namna ya kujipanga pale. Kama una shida ya masikio usitufuate. Tunakwenda kupasua ngoma za masikio za watu. Ni muhimu tukaelewana. Tuna ngoma 9, ni hatari. Malaika wa ngoma kama hivi 12. Tutawaua. Kwa hiyo magoma haya tutaanza kuyatesti, inabidi yakazwe. Yasiende pa pa pa. Yaliyo yenyewe wenyewe kabisa. Tutashirikiana na wataalamu wa kupiga hapo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kazi rasmi imeanza. Na wewe K Mzwala huna kazi yote. Mpeni ngoma moja huyu.
Msiwanda kazi yake kushika.
Mpeni ngoma moja. Kazi yake kukaa tu kwenye gari, mchukue naenda kwenye masa. Mpeni ngoma naye afanye kazi. Ndugu zangu, asanteni sana. Kilichobaki sasa ni utekelezaji wa yote ambao tumetangaziana. Kwenda kununua jezi kwa bei ya ofa, kwenda kununua tiketi, na mwisho kabisa tukutane Mpira Pesa kesho saa 3, saa 4 kamili. Asubiriwi mtu. Ile safari yetu ni kama treni ya mwendo kasi. Muda ukifika milango imefungwa, safari, hatobaki mtu, hatosubiriwa mtu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna jambo moja nitaliongea lakini off mic. Sawa bana, eh? Msirekodi kwenye yale maandamano yetu. Usivae sandals au kanda mbili, waga zinachomoka. Sasa unapiga picha alafu unabidi uirudie, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo hakikisheni mnakula mdundo. Kama una mdundo unaenda kwa Sunlight hapo, anauza viatu vya bei rahisi tu. Gonga mdundo wako, tukutane kesho kwenye hamasa. Tutaondoka asubuhi, tutarudi usiku. Tutarudi mapema.
Anamsema Blanco. Gongo lako hili Blanco.
Amchelewe. Bana, asanteni sana wana Simba. Wana Simba. Nimesahau kuwapa kauli mbiu ya mchezo wetu na Tripoli. Tuna ubaya ubwela, tuna pumzi ya moto, lakini special kwa ajili ya Al Ahly Tripoli, kauli mbiu yetu inasema tutawakaanga. Na mnajua Kitu kinapokaangwa mawili hutokea, aidha kiive au kiungue.
Au kiungulizi.
Hakuna aliyewahi kukaangwa akatoka mbichi. Kwa hiyo Ahli Tripoli tarehe 22 tunakwenda kumkaanga. Asanteni sana.
Jamani.